Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa. Niko na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuangazia mchezo ambao unapigwa hii leo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Mnyama Simba katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma ama jijini Dodoma. Bwana Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Bwana, mambo yanakwenda?
Alhamdulillah.
Bwana, leo mnaenda kucheza na Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League kabla ya kuwafuata Young Africans kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Una lipi la kuzungumzia kuelekea mchezo wenu?
Mimi sina mengi sana. Unajua kila mechi ina approach yake na Simba nafikiri morali yake imepanda sana. Anategemea ushindi kwa sababu Simba anaingia pale kama favorite. Kama niliwahi kusema interview zangu nyuma huko kwamba ya Tanzania Simba mechi karibia zote anaingia kama favorite kwa sababu ana kila kitu kwenye timu yake. Kwa hiyo naamini tunaenda kuboost morali yetu kuelekea tarehe 1 pale Amaan Complex.
Maanake unataka kuniambia kwamba hii leo mnapata ushindi wa mabao mengi zaidi mbele ya Dodoma Jiji?
Mimi wasipendi kutabiri sana magoli ila naamini tutamfunga goli zaidi ya moja kwa sababu Simba uwezo wa kufanya hivyo wanao na wachezaji wenye quality hiyo wanao. Na unaona Simba sasa hivi ni timu ambayo ili ufungwe goli chache uzuie, yani ukae nyuma. Unaona Prison juzi tu kucheza naye amefungwa yeye goli mbili lakini yeye ndo anazuia mpaka dakika 90. Kwa hiyo naamini Dodoma Jiji ana asili ya kiburi fulani hivi akikutana na Simba, lakini naamini kama ataleta kile kiburi chake, anataka kucheza tupishane, basi naamini kabisa leo anaenda kumfanya kitu kibaya kabisa.
Manake una uhakika kwamba mnaweza kushinda mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji na kujiwekea mazingira mazuri kuelekea mchezo wa dabi?
Sio tunaweza. Yaani ikitokea Simba amepata matokeo tofauti na ushindi, maana yake Simba yeye ndo amepata matokeo mabaya, sio Dodoma Jiji. Na maana Dodoma Jiji matokeo mabaya kwake ni akufungwa magoli mengi. Hata akifungwa goli moja bado atakuwa Dodoma Jiji ameonyesha upinzani. Kwa sababu Dodoma Jiji na Simba ukiangalia quality, Dodoma ameachwa mbali sana. Kwa hiyo leo naamini kabisa kwamba Dodoma anaenda kuwa nyuma, anaenda kukaa nyuma kumsubiri Simba aje, atafanya mashambulizi ya kushtukiza. Na namna Simba inavyocheza sasa hivi na quality ya wachezaji wake, ukikaa nyuma utafungwa tu mchezo kwa namna yoyote, kwa sababu kumzuia ili usifungwe ni kazi ngumu sana.
Manake unatoa taarifa kwa Dodoma Jiji kwamba wasizuie ama wasipaki basi.
Kwa namna yoyote utakayoifanya lazima atafungwa, ila unajua ili timu iwe yani at least ionyeshe kwamba wanaweza kupata chochote kitu, wacheze football. Ukiangalia game mfano ya juzi ya Young Africa na Namungo, Namungo hakumsubiri nyuma Yanga. Namungo alicheza, yani kwamba Yanga kutegemea kukutana na ilikuwa kama surprise kwa sababu ilitegemea kwamba Namungo angekuwa timu ya pili, akae nyuma msubiri Yanga anakuja mshambulie anazuia, lakini cha ajabu mpira umeanza Namungo naye anacheza. Kwa hiyo alipokuwa anacheza mwisho wa siku Young Africa akajikuta ipo kwenye wakati mgumu sana kuamua ile mechi, na ndio maana unaona hata matokeo yalivyotokea, namna mechi yenyewe ilivyokuwa, maneno yakawa mengi sana, referees ndio akaja kuwa ndo man of the match. Lakini angesema akae nyuma amsubiri Yanga anakuja, basi kina Pacome angeamua kufanya anachokitaka, kina Alani angefanya kile ambacho anakitaka. Na ndio vile vile kwa Simba Sports. Ukikaa nyuma tunafanya tunachokitaka. Pengine labda kama ataamua kucheza, huenda akamfanyia surprise Simba akawa anashindwa kwenda ile moja kwa moja, kwa wako 50-50 kwa sababu Simba tabidi anashambulia pia anazuia. Wakati huo Dodoma Jiji pia anashambulia na anazuia. Kwa hiyo timu kubwa zikifanyiwa surprise za namna hii, mpira unakuwa tofauti. Lakini akisema kwamba bwana mimi nakaa nyuma namsubiri kwanza anifunge, au hakika Simba anaenda kumfunga goli nyingi sana Dodoma.
Twende kwenye jicho la ufundi. Mna mchezo mgumu tarehe 1 mwezi wa 3, na ukizingatia itabidi mchezo wa leo mcheze kwa nidhamu kubwa kwa sababu ya kuepusha majeraha kwa wachezaji wenu, na ukizingatia kwamba mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 3 bila shaka nyinyi Simba mnategemea kupata ushindi mbele ya Young Africans. Nikisikiliza baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba mnaenda kumaliza uteja katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mnachezaje katika mchezo wa leo kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanamaliza dakika 90 lakini wakiwa hawana majeraha?
Unajua majeraha ni accident, umeshanielewa? Yaani ni ajali, huwa sio vitu ambavyo mtu anapanga nipate ama nisipate. Umeshanielewa? Kwa hiyo inaweza kuwa mtu akasema bwana leo hakutaki majeraha na ukapata, na unaweza ukasema bwana leo unaweza tukapata majeraha na usipate. Hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaita kadari hizo kwa Mwenyezi Mungu kwamba yani kheri na shari zote yeye ndo huwa anaamua, na yani kwamba hasiwezi kuamua kupanga. Lakini mimi nategemea kikosi cha kwanza cha Simba kitacheza na Dodoma Jiji, ni pia kama ni sehemu ya warm up, yani kama sehemu ya mazoezi, na pia na tarehe 1 tutaenda kucheza na Young Africa. Nafikiri kivyovyote vile, ina maana kama tutapata na majeruhi sisi tutacheza, na kama tusipokuwa na majeruhi tutacheza, kwa sababu wewe unaona tayari tumeshamkosa Musa Pimpin Kamara, tumemkosa Abdulrazak Hamza muda mrefu, na sasa hivi tunamkosa Wilson Nangu, wote hao ni majeruhi, lakini bado Simba yuko kwenye piki yake na anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini na naomba pia Mwenyezi Mungu atushikilie tumalize salama mechi leo. Tukishamaliza salama mechi Nafikiri tarehe 1 inshallah tunaenda kuchukua tena alama tatu pale Amani Complex.
Bwana, kikosi ambacho mnyama anaanza nacho siku ya leo katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, unafikiri ndo chenyewe ambacho kitaelekea kwenye mchezo wa dabi ama huu ni geresha geresha tu kuboost kuhusiana na mchezo wa dabi?
Unajua Steve Barker mpaka sasa na hajapata bado kikosi cha kwanza. Huwa ndio maana anampa kila mtu nafasi. Wewe unaona sasa hivi kila mtu anapewa nafasi acheze. Unaona vijana kina Semfuko wanacheza, kina Duchu wanacheza, Mligo wanacheza, ili mradi kama chochote kitatokea, tusiwe na sehemu tena ya kulalamika. Ila naamini kabisa kama wachezaji wote watakuwa fiti, kikosi cha Simba kinajielezea sasa hivi, yani kinaonekana nani anaanza na nani anasubiri. Kwa hiyo tarehe 1 nafikiri kikosi cha kwanza kinaonekana na naamini mwalimu ataenda nacho iko kikosi.
Na tukitazama kwa namna ambavyo Young Africans walicheza juzi kwenye mchezo wao kule Lindi, walionekana kama wamependelewa namna fulani hivi, ndio baadhi ya mashabiki wanasema kwamba wamependelewa hivi kwa sababu walisema penalti ile waliopata na penalti ambayo refa alikataa upande na Namungo ilionekana kwamba mambo mawili tofauti. Kwa upande wako unalizungumzaje swala hili?
Mimi kwa penalti ambayo Yanga wamepata sikuwa na doubt sana, inawezekana mwamuzi pia akafanya lolote, angeamua kuacha isingekuwa mbaya sana, na ameamua kufunika pia sio mbaya, kwa sababu wachezaji ni wajanja wajanja siku zote, huwa wanaamua kuwadanganya waamuzi na at same time, na ukiangalia pia mgusano pale unaweza kukuta ipo, lakini kutoa penalti ile sio swala, lakini ilikuwa bora zaidi kama na angewapa penalti wao pia Namungo, kwa sababu
Manake unamaanisha kwamba penalti ambayo walinyimwa Namungo ilikuwa ni penalti ya muhimu zaidi.
ni clear penalty kabisa kuliko hata Young Africa. Umeshanielewa kwamba hakuwa na haja ya kutaka kufikiria nini kimefanyika, kwa mtu ameshikwa kwenye box, amebanwa na watu wawili na mtu pia amemvuta, amemrudisha nyuma kwenye tukio ambalo pengine angemwacha angeweza kushuti mpira na angepata goli. Kwa hiyo kitu ambacho mwamuzi amekikosea ni kwamba ile tu ameshindwa kuwapa Namungo penalty yao na ameenda kuwapa Yanga. Kama angewapa huenda chochote kingetokea. Unaona bwana, ndio hicho ambacho mwamuzi alikosea, na ndio hapo kelele nyingi huwa zinatokea kwenye ligi yetu kwa sababu ya vitu kama hivi. Inapotokea tu hatua tayari tumefika kwenye ligi, basi kwenye ligi huku watu wanatumia nguvu kubwa sana kutaka kupata ubingwa. Kwa sababu wao wanapenda sifa zaidi kuliko kuendeleza mpira wenyewe, na ndio maana yake tunazalisha bingwa ambaye hastahili kuwa bingwa. At the end of the day anaenda kukutana na mabingwa. Unaona kinachotokea, mtu ana misimu minne ana cha maana alichokifanya Champions League, ana cha maana alichokifanya Confederation, ina maana kwamba imekuwa mtu kama anazurura tu. Kwa hiyo inakuwa kama aibu, yani kwamba bingwa wa taifa letu sisi ndo anakuwa wa namna ile, kwa sababu huku anatengenezewa mazingira kama yale. Ukienda Champions League huwezi kukutana na vitu kama hivyo. Umecheza faulo itawekwa pale, funika. Umeshanielewa? Simba Sports Club na Stade Malien kule kwao Mali, Simba kashapigwa chuma mbili. Umeona amechomoa goli la kwanza, anataka kuchomoa chuma cha pili, Simba anatoa penalti pale. Refa kafunika. Simba anataka matokeo na Esperance de Tunis. Anataka matokeo ashinde mechi ili abusti morali yake kuelekea mechi zinazofuata, huenda akafuzu. Tayari Esperance washachomoa 2-2. Simba anafanya makosa dakika za mwisho anafunikwa mkwaju wa penalti. Kwamba watu wakuangalie wewe Simba, wakuangalie wewe Yanga, wakuangalie wewe Al Ahly, wakuangalie wewe nani. Umefanya kosa linawekwa pale. Umeshanielewa? Lakini Tanzania sasa tukishafika kwenye ligi yetu, timu ndogo ikifanyiwa tunaona hapana hapana kwa sababu hawa Simba au hawa Yanga. Lakini ikitokea hawa wao watoto wamefanya, weka pale. Hivi kwanza tunawadhoofisha hawa watoto kuona kwamba wanakosa morali ya kupambana kwa sababu wanajua kwamba hata tukipambana tutashinda. Cha pili, tunaiharibu ligi sisi wenyewe kwa sababu tunamtengeneza bingwa ambaye anakuwa sio sahihi. Cha tatu, tunawalemaza wachezaji wetu kwa kuamini kwamba kila faulo ni faulo, kila wakifanyiwa kitu faulo. Tunalalamika kila siku Champions League kwamba umeona pale refa kaacha, refa yule anawabeba wale Waarabu, refa anabeba wale. Hakuna. Kuna vitu vingine ni 50-50, kuna vitu vingine ni vya kuweka, kuna vitu vingine vya kuacha. Kwa hiyo wajifunze, waamuzi wetu wanatuharibia ligi, na kama sio nje viongozi pengine wanawafanyia hao waamuzi, basi waamuzi wenyewe wafanyeje? Wajifunze, kwa sababu mwisho wa siku tunaharibu mpira. Kwa hiyo na Mungu alistahili pale pengine kupata alama moja kama sio tatu.
Bwana, tumzungumzie Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye amerejea kunako klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ukiangalia namna ambavyo amecheza bila shaka wanasimba wengi mna matumaini kuelekea mchezo wa dabi tarehe 1 mara baada ya mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji kwamba kuna kitu ambacho Clatous Chota Chama anaenda kukionyesha. Kipi ambacho matarajio yenu nyinyi mashabiki wa Simba kwamba Chama huyu kuna jambo ambalo anaenda kulipa ama anaenda kuonyesha kwenye mchezo wa dabi tarehe 1 ndani ya New Amani Complex visiwani Zanzibar?
Mimi bwana Chama huwa nimechoka kumzungumzia, sababu nishasema mara nyingi sana kwamba Chama hakuna haja ya kukaa na daftari na peni uanze kumuelezea huyu ni mtu wa namna gani.
Ehe bwana.
Tanzania mimi nafikiri kwenye miaka hii 10 ya Azam hakuwahi kutokea mchezaji yoyote akamzidi Chama, hayupo.
Mwenye akili, yani ukiangalia akili yake, skills zake, namna anavyoweza kuskani kwa haraka, nini cha kufanya, namna ya kuipatia timu matokeo, hakuja kutokea na mchezaji kama Chama, kwa sababu ni zaidi ya miaka 9 sasa yuko kwenye kiwango hiko, na ni mchezaji ambaye kila mchezaji akija kifaa vizuri anafananishwa na yeye. Kwa hiyo Chama ni Simba na Simba ni Chama. Ikitokea Chama yuko Simba Sports Club, basi walobaki wote wanamzunguka yeye, wanaenjoy. Na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba Chama sasa hivi yeye mwenyewe amejua kwamba kuna watoto sasa wanataka majina, kuna watoto wanataka ukubwa na ufalme. Mimi siwezi kuishi hapa milele. Siku hizi anawaachia vijana kuna vitu wafanye. Yeye anachokifanya ni kwamba kuwaonyesha tu kwamba mimi nikishapata mali, weka pale, kaa pale, mimi mpira utakuja. Umeshanielewa? Anawapushi wale vijana kuona kwamba hapa tuna kama mkubwa anafanya vitu vikubwa, sisi hatuna haja ya kufanyaje, ya kutafuta sifa tena. Umeshanielewa? Kwa anachokifanya Chama yani ni kuonyesha tu Simba kwamba nimerudi na naomba mnisamee kwa yale ambayo nimeyafanya. Yaani ule ni msamaha ambao anatutaka sisi, alituumiza msimu uliopita. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sina doubt na Chama na naamini kabisa tarehe 1 Chama anaenda kufanya kitu ambacho Tanzania nzima itazungumza kuhusu yeye.
Tumalize na hili. Leo Dodoma Jiji anakufa goli ngapi kwa namna ambavyo kikosi kilivyo na namna ambavyo mlivyojipanga?
Mimi waga sipendi kutabiri magoli, lakini anakufa goli zaidi ya moja.
Anakufa goli zaidi ya moja.
Yeah.
Eh bana, kweli ama maneno tu bwana?
Sipendi kutabiri magoli, lakini anafungwa goli zaidi ya moja.
Eh bwana, mtazamaji wa Mnyasa Media, Cholo shabiki wa Simba hapa anatuahidi kwamba hii leo mnyama Simba anaweza kuifunga Dodoma Jiji magoli zaidi ya moja. Maana hapa kuna mbili, pengine kuna tatu, ama kuna nne, ama kuna tano. Ndicho anachokisema Cholo. Lakini Cholo, msiposhinda goli zaidi ya moja ama mkatoka pacha ama mambo yakawa magumu zaidi mkafungwa kuelekea dabi, sitakuwa fedheha kwenu sasa?
Hapana, ni sehemu ya matokeo kwenye mpira na ndo vitu vya, ndo maana mpira unapendwa, kwa sababu kuna siku unaweza ukaamini leo namfunga huyu chuma nyingi alafu ikisitokee. Lakini mimi nazungumza hivyo kwa sababu naangalia quality za timu zote mbili na namna ambavyo wanacheza na morali ya Simba kwa sasa, naona kabisa kwamba goli zaidi ya moja linaweza kupatikana. Kama itatokea nje na hapo, basi inabaki kwa historia kama msimu uliopita, si unaona? Fountain Gate na Simba 1-1 pale. Tanzanite kwa raha pale. Dada Chasambi anajifunga. Hakuna mtu ambaye alitegemea. At the end of the day Zambia anarudisha mpira, anajifunga Ladaki, mechi imeisha 1-1, kelele zikaanza hapa, ikawa makelele, Simba ka draw, yani ndio ikawa hivyo. Lakini hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba siku ile Fountain Gate anaweza kudraw na Simba kwa namna Simba ilivyokuwa na quality yake na Fountain Gate.
Manake kuna uhakika wa asilimia fulani hivi kwamba nyinyi Simba hii leo mnaenda kuchekelea na kulala bila viatu kitandani. Maana mkifungwa nyinyi, kuna jamaa anasema kwamba timu yake ikifungwa yeye anaporudi nyumbani havui viatu, ni kujitupa tu kitandani ili kupoza hasira zake na machungu.
Yeah, of course, unajua kitu ambacho unakipenda, mfano hasa timu za mpira, kila mtu huwa anategemea matokeo chanya tu kwa maana ya ushindi. Hiko ndio kitu ambacho mashabiki wote wanakitegemea. Lakini mimi huwa najua mpira na miko yake kwamba kuna muda unaweza ukategemea na lisiwe. Umeshanielewa? Kwa hiyo na niwaambie tu mashabiki kwamba ili uzoee mpira na uupende vizuri, usiwe na tabia ya kujiwekea matokeo ya ushindi peke yake. Mpira una sifa ya kuumiza vibaya mno. Mpira unaumiza vibaya mno, pengine unaumiza kuliko mapenzi. Alafu maumivu yake huwa yanadumu kwa sababu kama mfano umefungwa leo, basi wewe ili mpaka uje kupata matokeo tena sio leo, hiyo timu ukutane nayo leo wala kesho. Unaweza usikutane nayo tena hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ndo sifa ya football. Kwa hiyo kama itatokea matokeo tofauti na ushindi, ni sehemu ya matokeo pia, kwa sababu atakuwa kama sisi tunavyopanga kushinda, maana mwenzetu pia anapanga kushinda hivyo hivyo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sisi tusijipe mawazo makubwa kwamba tukifungwa inaonekana kama jambo ambalo haliwezekani kwenye mpira, kitu ambacho sio kweli.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanaingia na matokeo mfukoni, yaani anaenda pale uwanja wa Jamhuri, anakaa kwenye siti, anasubiria kikosi kiingie, lakini ashasema leo tunashinda goli 3-0, alafu mambo yanakuwa tofauti baadaye, anabaki kujipiga piga kifuani. Ah, ilikuwaje pale bwana, mbona angepiga vile tungeshinda huu mchezo, ona sasa imekuwa hivi. Unawaambiaje mashabiki kwa namna hiyo?
Niwaambie tu kwamba tuna sisi tuna tabia ya kushukuru. Tunapopata kizuri tunashukuru, na tunachopata kibaya pia tunashukuru, kwa sababu sisi sio wapangaji wa kila jambo kwenye hii dunia. Anayepanga ni Mwenyezi Mungu ambaye anaamua nani awe nani na nani awe nani, nini kiwe nini, yeye ndo anajua. Umeshanielewa? Ila tu sisi tunachotakiwa ni kwamba kama tutapata matokeo mazuri tunafurahi, kama tunaunga mkono wachezaji wetu, na tukipata matokeo mabaya pia tutahuzunika, lakini tuwaunge mkono pia wachezaji wetu kwa sababu ni sehemu ya matokeo na ni sehemu ya mchezo, ndio football ilivyo.
Kwa hiyo matokeo mabaya na matokeo mazuri yote yapo kwenye football.
Yeah.
Maanake ukishindwa utafungwa, mkilingana nguvu basi mnatoa sare, maanake unamaanisha hivyo.
Naam, na ukimzidi unashinda mchezo.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, huyu ni Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, nikizungumza naye hapa kabla ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Mnyama Simba hii leo. Na kwa ujumla wake tumezungumza masuala mengi kweli kweli, akiniahidi kwamba leo Mnyama Simba anashinda goli nyingi kwa maana ya kuanzia moja na kusonga mbele. Bwana, baada ya mchezo mimi nitakutafuta.
Ah, wewe sawa, mimi nipo.
Mimi masuala yale matokeo yamekuwa tofauti, mnazima simu nyinyi na hamtaki tena kuhojiwa.
Hapana, mimi sitaki kuwa hivyo na simu yangu itakuwa hewani kwa sababu najua watu wengi watakuwa wananipigia simu kuniuliza nini kitotokea, wengine kunikoga, tunaita kukogana wenyewe. Wengine kila mtu atakuwa ananipigia simu kwa ajili ya
Maana mkiitwa bwana uko wapi bwana, tuje tukuhoji. Ah bwana, mimi bwana niko busy sana leo. Hatutaki kuiona baada ya mchezo bwana.
Hamna, mimi bwana niko active muda wote bwana.
Bwana, shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana Mnyasa.